Plant.
Calliandra.
Calliandra. Calliandra. Matawi yake ni mzuri kwa kulisha wanyama wa mifugo.
Oh. Nimeona imetumika kwa nyama kama ng'ombe wanapenda kukula sana.
Ng'ombe,
Ina faida gani kwa wanyama?
Calliandra kwa vipimo vyake tunaambiwa iko na protein, crude protein ya 22%. Compare ukilinganisha hata na nini nyasi, napier grass yenye iko na 70% crude protein. Ina maana ukikosa kupata hii chakula ya nini ya kununua kwa duka, dairy meal ambayo wakulima wanatumia wakati wanafanya Wakati wa milking, tumia crude protein, tumia calliandra.
Kwa kulisha ng'ombe.
Calliandra kilo 3 ni sawasawa na kilo 1 ya dairy meal yenye tunanunua kwa duka.
Ala.
Ya. Lakini kuna tahadhari.
Kuna kitu unachanganya ndani?
Ya, si utachanganya na nepia na chakula tu umetengeneza nyumbani, misokoro na hata mahindi yenye imeoza kidogo imbuni. Hasa tahadhari tu ya calliandra ni moja, kwa sababu iko na content kubwa ya crude protein, inamaanisha iko na imebeba acid mingi. Hii acid inasaidia kuhifadhi hiyo protein. Hasa lazima tukate hii matawi na tuiweke kwa jua angalau masaa 3, masaa 3 ili ile acid itoke ndani, ili ibaki tu protini peke yake. Ng'ombe ikikula ikiwa na hujatoa hiyo acid inaweza fura tumbo, ile tunaita bloat.
Oh.
Na pia ni mti mzuri kwa bee forage. Nyuki wanapenda maua yake kwa ajili ya asali. Alafu kuni yake ni mzuri, utakata kaliandra asubuhi, jioni mama anatumia kama kuni.
Hey.
Ya, vile tu naona bado iko mbichi hivi.
Ni mbichi lakini inakauka haraka.
Unaweka kwa jua sababu haina maji mingi. Kama una kuni zile zimekauka na unachanganya ndani, unatengeza tu chakula yako mzuri.
Oh.
Na vile tu nirejelee tu upande wa mizizi yake. Mizizi yake inahifadhi wadudu, yani root nodules. Kuna bakteria ambao wanakaa kwa hiyo mizizi, na wakati wanapumua wanavuta hiyo hewa mzuri iko free kwa huku nje na inakuja kwa mchanga, inakuwa deposit kwa mchanga. Ina maana ukipanda shamba yako na kaliandra miche, mimea za vyakula, unaorutubisha shamba, unairutubisha na inapendeza.
Oh.